Wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava nchini Tanzania Mbosso yeye amepona ugonjwa wa moyo uliokuwa unamsumbua baada ya kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI Kawe jijini Dar es Salaam. Sasa Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wa taasisi ya JKCI na Tanzania Film Board kwa kuhakikisha hali yake inaimarika. Mbosso ameandika mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024, nilipata nafasi ya kushiriki kwenye zoezi la upimaji wa afya ya moyo lililofanyika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI Kawe jijini Dar es Salaam, na zoezi hili liliandaliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ushirikiano wa taasisi ya JKCI na BASATA Tanzania na Tanzania Film Board, ikilenga kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu kufuatilia hali ya afya ya moyo na kuzuia magonjwa yanayoweza kuzuilika. Kupitia zoezi hili iligundulika nina shida ya moyo ambayo nilizaliwa nayo kitaalamu na niliambiwa ni shida ya umeme wa moyo ambayo taasisi ya JKCI wakishirikiana na BASATA waliahidi kunisaidia na kupona kabisa. Alhamdulillah, siku ya juzi kuja jana ilikuwa ni masaa 12 hadi kutimia 24 yenye hofu kubwa kwangu ambayo yameleta matokeo ya furaha na amani ya milele kwangu, familia yangu na kwa mashabiki wote wa muziki wangu. Nilipata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutoka nchini Misri, Egypt, sambamba na madaktari kutoka nyumbani hapa Tanzania ndani ya lisali moja tu na kila kitu kukamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani, na baada ya wiki moja niweze kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Shukrani zangu nyingi za dhati zikufikie popote ulipo Mheshimiwa Rais wetu Tanzania, Rais wetu Tanzania, mama yangu Samia Suluhu Hassan, asante sana mama, chini ya utawala wako yanawezekana ambayo niliaminishwa hayatawezekana hadi niende India. Asante sana mama, kijana wako sasa ni mwenye afya iliyo ngangari na nakuahidi nitashikamana na wewe mkoa kwa wilaya, vijiji kwa vitongoji, kuhakikisha natangaza sifa za utendaji wako wa kazi. Huo ndio ujumbe ambao ameweka Mbosso, ujumbe mrefu kidogo ukionyesha kwamba amepona na kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anyway, mimi nilimuona Mbosso kama afya yake haiko sawa hivi kabla hata hajaenda hospitali. So basi ni jambo limekuwa jema, amepata matibabu na ametibiwa kwa muda mfupi tu na amerejea kwenye hali yake, na ni Mbosso ambaye amejitoa WCB na amefuta kila kitu ambacho kilikuwa kinahusisha yeye kuwepo WCB kwenye akaunti yake ya Instagram. Ni Mbosso mpya, ni Mbosso yeye kama yeye, lakini hatujui kama ataanzisha music label yake au vipi. Na kwa sasa mambo yanaendelea kusonga, tuendelee kuenjoy muziki wake mzuri, ikiwemo ngoma yake ambayo amefanya na Darasa, moja kati ya ngoma nzuri sana ambazo kwa sasa zinasumbua sana kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo TikTok. Asante, nikutakia wakati mwema. Hii ni Mkata Kiu Media, mimi naitwa Joseph Kipangula. Kata Kiu Media ipo siku zote, endelea kutufuatilia siku zote, tuko na wewe kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.